Naam, asante sana na bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Hapa ni katika hospitali kubwa sana makuu katika kaunti hii ya Nyeri inayojulikana kama Nyeri Referral ama watu wa hapa wanaijua kama PGH. Na katika mahali ambapo nimesimama ni katika ward inayojulikana kama Ward 7. Na wengi katika ward hii ni watu ambao wanafanya biashara ya pikipiki ama watu wanaojulikana kama watu wa bodaboda, na wengi wakiwa wamepata majeraha kutokana na kazi ile. Na leo tunataka niweze kuzungumza na baadhi yao ili tuweze kujua changamoto zao zimekuwa zipi na pia tuweze kufahamu mbona wengine wako hapa. Kuna masuala mengi ambayo yanaibuka. Nimeweza tayari zungumza na wengine na wanasema tayari wametibiwa, tujue mbona bado wako katika hospitali hii, na pia tuweze kujua mbona tunaona wengi katika hospitali hii ambao wako hapa ni watu ambao wanafanya hii kazi. Na pia nimeweza kuzungumza na moja wa watu ambao wanafanya kazi hapa na wakasema swala hili ni swala ambalo lina wakera sana, manake kuna watu ambao wako hapa wamekaa hapa kwa muda lakini bado hawajaweza kutoka. Na tuanze tu hapa, tuzungumze na kijana fulani hapa. Anataka uniambie unaitwa nani na uniambie umetoka wapi na labda ulipata ajali hii vipi na labda pia lini.
Kwa majina naitwa Francis Kago. Nilipata ajali nikiwa kwa barabara. Watu wa gari alikunja pande yangu wakanigonga. Watu wa gari hawatuangalii, hawaangalii watu wa bodaboda. Wanatuona wanatudharau, wanasema ni kitu kidogo, wanapitia pande yetu hawatuangalii.
So, na labda umekaa hapa kwa muda gani na labda umepata matibabu?
Nimekaa hapa kwa 3 weeks, lakini imetengenezwa, pande ya pesa ndio imeleta shida.
Okay. So unasema kwamba we uko sawa lakini sasa hujatoka hapa manake huna hela.
Manake sina pesa.
Na labda kuna kitu kama bima ya NHIF ama bima ambazo ziko, labda wewe una bima yoyote?
Hapana, sina bima yoyote.
Naam. Haya, huo ni mmoja tu anasema yeye ako sawa lakini amekaa hapa kwa manake hajapata pesa ama na hela za kumfanya ama kumwezesha kutoka hapa. Nizungumze na mwingine huyu, anataka uniambie unaitwa nani na labda uniambie ulipata ajali wapi.
Kwa majina naitwa Duncan Wachira. Nilipata ajali hii njia ya Great North Road Nanyuki. Gari ilikuwa nilikuwa naenda home. Gari ilikuwa inapita. Mimi nilikuwa pande yangu, gari hainiangalii inaitisha overtaking. Ikakuja kaa imepitana na mimi. Alafu wakati nilianguka ikahepa.
Naam, unasema kwamba gari lile lilipotea. Ulifikaje hapa hospitalini tu labda kwa kifupi?
Nilishukuliwa na watu wa njia Wasamaria wema. Wakanileta hospitali nikiwa unconscious, sikuwa najisikia, nilijipata tu hapa hospitali.
Na labda kuna baadhi ya watu ambao wanasema pia watu ambao wanaendesha pikipiki huwa hawakui waangalifu barabarani, na wengi kwamba wengine wanasema kwamba wengi hawajui sheria za barabarani. Swala hili unaweza sema vipi kuhusu swala hilo?
Kuna wenye hawajui, lakini saa mi venye naweza sema, mi kwangu nilikuwa line yangu. Huyu jamaa akaitisha overtaking hapo. Ananiona nikiwa kwa line yangu. Sasa unaona ni yeye alinipata.
Naam. Na labda unaweza taka labda serikali ingilie swala hili la watu wa bodaboda, ama nyinyi mnaweza taka msaada gani kama mtu ambaye anafanya kazi ya bodaboda?
Venye naweza sema, serikali tuangalie poa. Na iangalie hawa watu wa gari juu wanadharau watu wa boda sana. Unaona kasi watu.
Okay. Asante. Haya basi natumai unasikia maoni ya baadhi ya watu hawa wakisema kwamba wao wanaona watu ambao wako kwa barabara ama wanatumia barabara, haswa watu ambao wanatumia magari, wanawadharau na wanaona wao labda si kitu. Tuweze kuzungumza tu na mwingine hapa mmoja atueleze labda ako hapa kwa muda gani na kwa nini. Nataka uniambie unaitwa nani na labda umetoka upande gani wa Nyeri ama wa nchi, na uniambie labda umepata majeraha gani.
Kwa majina naitwa Morris Kiongo, natoka upande wa Tetu. Nilipata hiyo accident nikiwa nikiteremka tao. Sasa pale nilipata accident ni kwa junction. Sasa mwenye gari ndio niko nateremka. Sasa gari ilikuwa inapanda, lakini ilikuwa inataka kuingia kwa side yangu ya left. Sasa baada angoje niteremke, yeye akaingia tu akanidharau, akaingia tu. Sasa mimi tukakuja tukaungana na yeye.
Na labda umepata majeraha yanakaa vipi wewe?
Mimi nimepata tu spine injury.
Umepata spine injury na labda umekuwa hapa kwa muda gani na labda umekuwa ukitibiwa?
Natibiwa na nimekaa hapa for 4 months.
Naam. Tukimalizia, labda wewe uko na bima ama insurance ambayo labda inakusimamia gharama ya matibabu?
Iko niko na NHIF.
Naam, asante sana. Haya basi, natumai umeweza kusikia masuala ambayo baadhi ya watu haya au baadhi ya watu hawa ama wagonjwa hao wanaweza kutoa, wakisema kwamba wao wanaona kwamba watu ambao wanaendesha magari ni kama wanawadharau. Lakini niseme kwamba pia kama ulivyosikia, kuna baadhi ya watu ambao wako katika hospitali hizi wametibiwa, lakini gharama ya matibabu hawajaweza kuweza kuitimiza. Kuna baadhi yao ambao wako na bima na wanaweza kusaidika, na wale wakitibiwa basi wataweza kuondoka. Lakini swala ambalo linaibuka ni hilo swala la karibu kila mtu ambaye anazungumza hapa naye anasema kwamba wakiwa pale barabarani, watu ambao wanasafiri kwa gari hawaoni kama wao ni watu ama kama hao hawana haki ya kuwa pale barabarani.